Tuna wasanii wengi hapa, kuna NYAGOMAN, kuna Follow Bugatti, lakini kuna Rocky-Nation, kuna KIZZOBOY Obio.
Ndio.
Ni msanii gani ambaye wewe unaona udogo anazinguaga na natamanigi siku moja nimpige?
Sijawahi kufikiria kitu kama hicho.
Hujawahi kufikiria kumpiga msanii?
Tofauti na msanii na mtu yoyote yule.
Okay.
Sijawahi kutamani kupigana. Sema tu nakuwaga na hisi hivi, kila mtu kwenye maisha ana mipaka yake.
Okay.
Sawa, mimi nisivuke mipaka ya maisha yako na wewe usivuke mipaka ya maisha yangu. Kwa hiyo ukivuka mipaka hapo, ndo unaonaga bora uniue kuliko kuvuka mipaka ya maisha yangu.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Itakuwa poa, lakini pia kuna msemo mmoja ambao unasemwaga kwamba mambo mazuri hayataki haraka. Ukiwa na haraka mwisho wa siku utakuja kuzikosa baraka ambazo zimewekwa mbele yako. Lakini pia kuna Kiswahili kingine ambacho kinasema chelewa chelewa utakuta mwana sio wa kwako tena. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, hii ni Moz Public TV, niko na Boazi ambaye anahakikisha picha zinakaa poa. Niko Epombo Gym. Kama unavyojua bwana, Epombo Gym kuna tukio ambalo linakwenda kufanyika tarehe 29 mwezi huu ambalo ni tukio kubwa sana. Ninapoongelea mambo ya gym au nikisema Epombo Gym, basi ujue behind ya hilo jina kuna mambo mengi sana, mambo mengi sana. Na bila shaka utakuwa unaona nini ambacho kinaendelea hapa Epombo Gym. Nikisema gym basi kuna masuala ya mazoezi, watu wananyosha viungo, wanatengeneza mwili. Vijana wa sasa hivi wanasema body, unakuwa na kifua, unakuwa na tumbo flat. Unakuwa umekaa kama clear kama bomba. Leo niko hapa, lakini lengo kubwa tumetaka tukuambie kwamba tarehe 29 utakuwa na tukio kubwa sana ambalo litafanyika pale Dodoliba. Guess what going to happen? Unatakiwa kujua nini ambacho tunakwenda kukiongea hapa leo, nikiwa na moja kati ya wana mazoezi au wanajimu wa Epombo Gym ambao wanapatikana hapa hapa ambapo wewe unapafahamu. Hii ni Moz Public TV. Taarifa zaidi hakikisha una subscribe ili kwamba matukio yote yasikupite. Lakini siku hiyo kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba tutakuwa live kupitia Moz Public TV. Yani kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea pale siku ya tukio, basi utakuwa unakiona moja kwa moja kupitia Moz Public TV. I mean, kamera za Moz Public TV zitahusika kukupa matukio yote mubashara, moja kwa moja kabisa hadi pale ambapo upo. Na mimi sio mwingi wa maneno, ngoja tusogee kidogo tu tuwapate wana mazoezi, wana Epombo Gym ambao bila shaka unawafahamu vizuri na unawaona. Kitu cha kwanza ambacho mimi nilipofika hapa niliona mwili, nikasema sasa mimi kweli hii minyama inakuwa vipi? Mzee Bomba bomba, unapumua sana.
Baba. Bomba. Mazoezi haya yanahitaji nguvu na nguvu ikitumika lazima pumzi zitumike pia.
Nakubali sana. Sijui nikupe hongera, sijui niseme pole.
Nyongera tu.
Hongera eh?
Ni kazi ya kujitakia.
Kutengeneza mwili.
Ndiyo baba.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kutengeneza mwili kwa sababu ya mademu.
Hapana. Hapana. Mademo hapana. Unajua kutengeneza mwili manufaa ya kwanza inakuwa gani kwako kwanza wewe.
Yes.
Sio unakuta mwanaume ana tumbo kama mkula vipolo kila siku. Ukiwa na tumbo unakuwa na tumbo kama Yesu. Unaona kisi imejikata hapa.
Fulani.
Boaz, onyesha tumbo baba.
Wazi onyesha tumbo mzee, onyesha tumbo.
Onyesha tumbo ya mfanya mazoezi. Sijabana. Mwanaume lazima awe na tumbo flat kama hii. Alafu tumbo yenyewe imejichora chora.
Okay.
Ndio hivyo.
Of course kuna wale wanaofanya mazoezi kwa sababu ya watoto wa kike. Watoto wa kike wanapenda watu wenye mionekano kama ya kwenu. Yaani mtu anakuwa amejaa nini, hata ukikumbatia mtoto anakaa hapa.
Wapo kila mtu kwenye mazoezi anakuwa ana malengo yake. Na sio vibaya kama unakuja kufanya mazoezi kwa sababu ya watoto wa kike. Ndio faida zake hizo ambazo utapata, lakini mimi sio hilo. Nakuja kufanya mazoezi kwanza ni kwangu mimi kujiweka sawa. Kingine unajua mazoezi yanakuwa na faida nyingi.
Okay.
Kwa mfano kama mimi miaka 3 iliyopita nilikuwa siku Juma ambao unamuona kwa sasa nilikuwa mwembamba sana.
Yeah.
Alafu sasa mimi sasa ilikuwa ni shida kwa sababu mwembamba sana alafu kichwa kikubwa. Mimi nilikuwa nahisi hadi mtu mwenye alikuwa anatembea nyuma yangu anahisi huyu mtu pipi. Lakini hivi tunaona nikitembea wanaona mgongo, wanasema kijana anapita hivi. Mazoezi haya.
Kichwa kama nini? Kichwa pipi au kichwa kama panzi?
Pipi.
Ni hatari.
Bana, niko Ipombo Gym na niko na Juma, Kaka Juma mpiga gym.
Kaka Juma. Kaka Juma. Ongeza hako kacheo kaka.
Kaka. Nipo na kaka Juma hapa. Bana, sawa. Tarehe 29 tuna tukio letu ambalo na nyie ndo wahusika wakuu wa tukio hilo.
Ndio.
Nini ambacho mliona na mlifikiria nini mkasema tuandae tukio na mlilenga nini?
Sawa, cha kwanza tukio ni kubwa, tena la watu wakubwa.
Yes. Okay.
Mara nyingi kama watu walikuwa wajui au wenzetu wasanii sijui wa nini wa birthday nini, wakiandaa tukio wao wanatufuata hapa. Haswa mimi mara nyingi napendaga sana kuniona kwenye masherehe pale mlangoni au kwa sababu ya mambo ya usalama.
Yes.
Sasa tukasema hao wanakuwaga na matukio. Sasa sisi watu wakubwa ambao tunakuwa tunahitajika kwenye yale matukio yao, kwa si nini na sisi tusiandae tukio letu alafu wale ambao na wenyewe waje watushuhudie, watuone. Hilo ni la kwanza. La pili, kufanya mazoezi inakuwaga na faida kwa upande mwingine. Wanasemaga mazoezi cha kwanza inakuwaga inaweka mwili fiti, kwa fiti. Sio ule mtu wa kuumauma kama malaria, tumafua nini, utoto maugonjwa toka kawaida, unakuwa kama vile unaepukana nato. Lakini pia tukaona si tupo, si tena tukipita naonaga kwa mfano msanii akipita na mimi nikipita nyingine sehemu, watu wengi wataniangalia mimi kuliko kuangalia yule msanii. Kwa sababu gani? Na kwa nahisi labda na wenyewe labda wanatamani kuwa kama mimi, au kama ni mwanamke anatamani na mimi ningekuwa na bwana kama ule, kama ni mama natamani na mimi ningekuwa na kijana kama ule, labda kwenye ugomvi fulani angelikuwa ananitetea
Kwenye vurugu Na jimu inaleta nguvu.
kwenye vurugu. Lakini sisi wafanya vurugu ni walinda amani.
Sawa, tuna wasanii wengi hapa, kuna NYAGOMAN, kuna Follow Bugatti, lakini kuna Rocky-Nation, kuna KIZZOBOY Obio.
Ndio.
Ni msanii gani ambaye wewe unaona udogo anazinguaga na natamani siku moja nimpige?
Sijawahi kufikiria kitu kama hicho.
Hujawahi kufikiria kumpiga msanii?
Tofauti na msanii na mtu yoyote yule.
Okay.
Sijawahi kutamani kupigana. Sema tu nakuaga na hisi hivi, kila mtu kwenye maisha ana mipaka yake.
Okay.
Sawa, mimi nisivuke mipaka ya maisha yako na wewe usivuke mipaka ya maisha yangu. Kwa hiyo ukivuka mipaka hapo, ndo unaonaga bora uniue kuliko kuvuka mipaka ya maisha yangu.
Uliko kukosea heshima.
Napendaga uniheshimu na mimi nikuheshimu, kila mtu kwenye kazi yake.
Lakini msanii gani ambaye unamkubali kati yao niliotaja?
Sikuwagi nakubali msanii na kuwaga nakubali kazi ya msanii.
Okay.
Kwa sababu leo msanii anaweza kafanya kazi nzuri, siku nyingine unaona hapa kweli kivyangu, lakini kimaoni unajua kupenda kazi na kuwaga ni kimaoni ya mtu.
Yeah.
Ya, na kuwaga nakubali kazi. Kuna kazi ambazo nakuwaga nakubali sana. Kwanza niwapongeze sana, naona hizi siku kuna gisi mziki wa hapa kwetu kambini umepanda kiwango. Sasa niwapongeze sana wasanii, muendelee kutumika na sisi wa mazoezi tuendelee kutumika sana. Yeah.
Okay, sawa. Nadhani hapa ni sehemu ambapo mnapigia mazoezi. Na mnapiga mazoezi kwa sababu ya connection mbalimbali. Kuna mtu anahitaji kuwa na ulinzi hasa anapokuwa kwenye kazi zake na vitu kama hizo. Unapotokea Follow Bugatti akaja akakuchukua mkaenda kazini, lakini akawa analeta mambo ambayo hayaeleweki. Sawa. Mara anakuwa wewe mlinzi fanya hivi, fanya hivi, mambo mengi mengi, tunaelewa ile kukuzingua. Unaweza ukampiga au itakuwa vipi?
Kikubwa ni kabla ya kwenda kufanya kazi na mtu, mimi nakuaga tunatia nini? Tunaelewana. Naenda kufanya kazi fulani. Kazi nayo nifuata ni kazi fulani. Kwa hiyo haijawahi kutokea kwangu na sidhani kama itatokea siku moja tuelewani na mtu alafu niende aniingize kwenye kazi ambayo hatujaelewana.
Okay.
Ya kazi pale nikienda nikiescort mtu nakuwa naangalia usalama wake. Kile kitu ambacho kinaweza kikamzuru, bora kinizuru mimi kuliko kumzuru bosi. Na nahisi nakuwaga naifanya hiyo kazi vizuri sana, ndio maana kwa mara nyingi nakuwaga natafutwa tafutwa sana.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ni msanii alete kiasi gani? Mimi nakupa mifano kwa wasanii, kuna NYAGOMAN, kuna Follow, lakini leo nataka nimuongelee Follow Bugatti sana. Follow Bugatti akupe kiasi gani ili ukamlinde muda wote?
Hiyo inaweza nikawa ni swali ngumu, lakini acha niongelee. Kuna watu ambao tushawahi kufanya nao kazi.
Kwa kubalance.
Ya, tushawahi kufanya nao kazi. Ya, katika wasanii wote ambao tushawahi kufanya nao kazi, mtu ambaye ashawahi kunilipa vile gisi ninavyotaka, vile maelewano bila kutia kelele sana, anakuwaga ni NYAGOMAN.
NYAGOMAN
Asante sana kaka.
anakupa hela sana.
Sio analipa, analipa gile gisi tulivyoelewana vile.
The way mna
Ya, hadi na mimi narizika. Anakuwa anasema hapana, hatuwezi tukafia hela nyinyi. Ya.
akoma huwa anaenda kwa NYAGOMAN.
Ya, asante sana.
Kwa muda wote ni sawa. Muda wote sasa tufanye mahesabu ya muda wote. Kwa mfano unafanya mazoezi hapa, maana Diamond Platnumz ana mtu anamlinda 24 hours, yuko na yule kijana, yuko na Onesmo.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano NYAGOMAN ikatokea anahitaji kukuchukua wewe, akulipe bei gani?
Hilo naweza ikawa ni swali ngumu.
Na kwa kukadiria.
Kwanza cha kwanza sidhani kama wasanii wetu washafikia kwenye ngazi hiyo ya kusema eti naweza akaajiri mtu abaki naye Bennett pale pale kwenye anaenda na yeye anaenda. Hapana. Sisi wote tunajua maisha ya humu mwetu. Sidhani.
Ikitokea kwa kukadiria sasa.
Unaniweka kwenye mtihani na wewe.
Kukadiria kama bei gani? Lazima nikubananishe, silipo kwenye ngo zangu.
Hapana, hapo umeni nani? Lakini
Naweza kufika kwenye level gani? 500,000. Yaani hiyo si inakuwa nakulipa. Sasa kwenye ule mshahara unaokulipa, unataka kumaanisha yani? Au kila mwezi unaondoka na shilingi ngapi?
ndio. Kwa mfano mimi, acha niseme kivyangu mimi. Mimi sitokagi nyumbani eti naenda kufanya kazi na mtu nimalize naye siku nzima au siku mzima chini ya 30,000.
Chini ya 30,000. Hiyo ni per day.
Ndio.
Siku moja, single day.
Siku moja hii. Hata useme lakini tunakuwaga na kazi ngumu sana. Sijui kama watu wanakuwaga wanatuelewa pale. Tunakuwaga na kazi ngumu kivipi? Tunaona mara nyingi kwenye hizi sherehe zetu au kwenye hizi kazi zetu kunatokeaga ugomvi. Sasa wewe pale unakuwaga unajitoa maisha yako. Bora mimi niumie kuliko ubosi wangu aumie. Sasa imagine ile maisha yako wewe, yale maisha yako wewe yana thamani gani? Unaweza kuona 30,000 mbona ni nyingi mno, lakini ni hela ndogo sana kulingana na maisha yetu pia.
Hiyo ni per day. Sasa tukipiga mahesabu 30,000 tukaipiga mara 30 unakuwa na 900,000 kwa mwezi.
900,000 ndio kwa mwezi.
Kwa mtu kama NYAGOMAN akikuchukua akupe 900,000, hiyo ni kwa mwezi, yani akitaka uwe mlinzi wake wa muda wote.
Nabaki naye kabisa.
900,000 kwa mwezi.
Ndio, ndio.
My goodness. Tukio letu tumelipa jina gani?
Epombo Gang Day au Epombo Gym Day.
Hivi ishawahi kufanyika mara ngapi?
Ndo mara ya kwanza.
First time.
Yeah. Ndo maana tukio litakuwa kubwa sana, kwa hiyo tunaomba mfike pale. Kutakuwa watu wakubwa kwa sababu tukio ni kubwa, kwa hiyo mfike pale.
Nini kitafanyika siku hiyo?
Si ni surprise.
Tuambie watu bwana.
Si ni surprise.
Unajua kuna ile mtu anasema naandaa EP.
Si surprise. Cha kwanza kuna watu ambao wanapendaga sana kusema eti hapana, kunyanyua gym sio nguvu. Sasa nakuwa najiuliza swali, kwani kunyanyua hicho chuma unatumia nini? Ni akili, ni nguvu?
Natumia akili nguvu pia.
Aha.
Akili na nguvu na
Yeah, kwa hiyo ni nguvu. Kwa hiyo hizo nguvu ambazo ndo zenye tutaonesha pale.
okay.
Yeah, kwa hiyo ulikuwa na dukuduku hilo, fika pale majibu utayapata. Tarehe 29 tu. Ufike pale. Unaonaga tunapitaga pamoja, lakini unakuwa unajiuliza hivi kati ya huyu na huyu nani mwenye ana nguvu kushinda mwingine? Fika pale tarehe 29 tu majibu utayapata.
Na kukombe hadi hapa kuna watu wana mmezidiana vyeo.
Tunazidiana, kiwango kinakuwa kinazidiana. Tunajua kwenye maisha mnaweza mkawa mnafanya kazi moja, lakini kuna huyu, kuna huyu wa pili, kuna watatu, kuna wanne. Ndio maisha yanakuwa.
Okay, kuna mtu yuko hapa na nguvu zake, akija hapa akiamua kuliamsha wote mnanyooka.
Inakuwa shida, inakuwa ndio baba.
Mnakaa kwenye mstari kabisa. Bana, tusiseme sana. Mambo ni mengi sana ya kuongea, lakini kwa leo nadhani umepata brief ya kile kitu ambacho kinakwenda kuhappen tarehe 29 ambayo itakuwa ni Ijumaa.
Tarehe 29 sijui siku mimi, lakini itakuwa ni kati ya Jumamosi au Jumapili.
Of course itakuwa ni Jumamosi.
Jumamosi.
Kwa hiyo siku hiyo kama wewe hujachukua kadi ya mwaliko, make sure unapata kadi ya mwaliko ili siku hiyo ukajionee. Kama unasikia kuna watu wananyanyua pikipiki juu, ulishe kusikiaga watu wanazuia pikipiki, ulishe kusikia kuna matukio mengi yatakwenda kutokea pale. Jitahidi upate mwaliko ili ukaone. Hapa ni Moz Public TV, mimi naitwaga Mtu na Nusu. Location yangu inasomea Ipombo Gym. Nilikuwa na director Boaz.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.